Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wiki kama mbili zilizopita tulishuhudia sakata la Dogo Paten alipofanyiwa mahojiano Mjini FM na watangazaji watatu, ambao hayo mahojiano bwana ilionekana kama Dogo Paten ameshambuliwa, kaulizwa maswali ambayo yeye mwenyewe alikuwa hataki kujibu, lakini watangazaji ni kama walienda unprofessional, walimkaba zaidi Dogo Paten, lakini pia maneno ambayo waliyatumia watangazaji yalikuwa ni kama yanamwataki Dogo Paten. Pengine Konki Master, hili ulilishuhudia na pengine kauli yako ni ipi? Kwa sababu tumekuwa tukiona haso zako namna ambavyo umekuwa ukiongea tabia za baadhi ya watangazaji na vyombo vya habari, umekuwa ukiwachana muda mrefu sana. Pengine kwenye hili Konki uliliona, na baada ya kuona ni nini unasema?
Kwanza, watangazaji wengi hapa Tanzania ndio taifa lenye watu wanaofanya kazi kwenye vyombo vya habari wengi hawajasomea. Hawana taaluma, sio professional kwenye hiyo kazi, maana yake hawana maadili. Unapokuwa kwenye kampuni alafu huja qualify, maana yake wewe sio professional. Unafanya kwa kubahatisha. Umeelewa? Kwa hiyo la kwanza wajitambue hilo. Kuna ma DJ, kuna msanii anaweza akawa anafanyiwa interview mpaka DJ naye anauliza swali. Wakati huo DJ kaokotwa mitaani. Ma DJ wengi ni wa mitaani. Na wengi tu mimi ni DJ, basi wewe Mbengo ni mshikaji wangu, nakuwa nakufundisha beba speaker, beba, mwisho wa siku unaona kwa nini? DJ. Kwa hiyo sio profession kwamba mtu kapita kwenye maadili ya DJ na vitu kama hivyo. Umeelewa? So wengi, na ndio maana hata serikali huwa sometimes Wizara ya Habari huwa ina viataki vyombo vya habari kwamba mna wafanyakazi ambao hawana vyeti. Na mpaka sasa hivi hata kuna wachambuzi wengi tu watangazaji sasa hivi wamepigwa chini kwenye vyombo vya habari kwa sababu serikali imegundua hawana vyeti. So hawa wadogo zangu maanko walio kwenye sitaki kumshambulia mtu. Maanko ambao wameingia kwenye tasnia kwa sababu wana vipaji vya utangazaji, wana sauti. Unajua ili hata wasanii sisi sio professional, sababu hatujapita vyuo vya muziki, ni vipaji tu. Kwa hiyo hii industry ina tatizo hilo kuanzia wasanii. Ndio maana kusema kuna wasanii gani wamepita vyuo vya muziki? Hakuna. Ukija kwenye utangazaji wenye lundo kibao, wachambuzi si wa mpira kibao, wote tu tunafanya kwa sababu ya nini? Ya ugali. So basi ukiwa unajitambua kwamba nafanya kwa ajili ya ugali, jifunze kusoma soma vitu basi ili ukae kwenye mstari. So hawa maanko wengi sana wako kwenye vyombo vya habari. Nakubali wana sauti nzuri za utangazaji na vitu kama hivyo, lakini wasiwe na kiburi ambacho wanapinga kila siku. Wana ile tabia ya kusema bila mimi DJ Dudu Baskiki, bila mimi Paten hasikiki, bila mimi mtangazaji Paten hawezi kutoka. Tuache hiyo kasumba. Na sisi wasanii bila nyimbo zetu nyinyi si chochote. Hata sasa hivi nyinyi wote wa TV zenu na radio, kaeni kikao, tangazeni kuanzia leo. Hatupigi mziki wa Bongo Flava, hatupigi mziki wa Singeli, tunapiga miziki ya nje, Marekani, Ulaya huko, sijui South Africa, sijui Bolingo. Muone kama mtakuwa na listeners. Sasa hivi tu radio na TV hazina listeners, hazina viewers wanaokaa kutazama. Watu wako kwenye mitandao, wako kwenye YouTube huko, lakini bado wana kiburi, hawajui alama za nyakati zimebadilika. Walitunyanyasa sana kipindi cha nyuma. Bila mimi tutubasikiki. Bila mimi. Yako wapi leo?
Na mlikuwa mnawanyenyekea zamani.
Yes, kwa sababu unabembeleza. Alafu unakuta umekazidi umri, uko kwenye game toka mwaka 2000, kamekuja tu, yani kamekukuta kwenye game, kamepata tu kipindi cha radio eti na kenyewe kanavimba, kiumri umekazidi, kila kitu umekazidi. Kisa tu ni katangazaji. Tena kanalinga kabisa, waulize wasanii wote. Hiyo tumekuwa tukimlilia Mwenyezi Mungu, imefika hatua kashawashusha. Radio zenu, TV zenu hazina impact. Nani anakaa sasa hivi anafuatilia top 10 ya radio au ya TV? Nani Mbengo? Nani anafuatilia top 20? Hakuna. Zamani ilikuwa kuna vipindi vya Bongo Flava Jumamosi, watu wamekaa wanasubiri Bongo Flava ya Jumamosi. Nani anakaa? Watu wanasubiri mpira Azam 2.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watu wanasubiri mpira Azam. Jumatatu mpaka Ijumaa watu wako busy na tamthilia Azam tuko. Wako busy na sinema zetu huko. Hamlioni hilo? Badilikeni.
Kwa namna
Wajaribu kuona kwamba kiburi hicho hawataki kuona, tuwe kitu kimoja, tunategemeana. You need me, I need you too. Leo hata sisi wasanii tuitane sasa hivi tuseme kuanzia leo nyimbo zetu tunaweka YouTube, wa Tanzania wote, East Africa yote. Hatupeleki nyimbo radio, hatupeleki nyimbo kwenye TV, mavideo yetu, maaudio mtayakuta kwenye YouTube. Na hiyo ipo siku itakuja kutokea tu hii revolution. Watu wanatupia huko, wanatupia. Watu wana mabando siku hizi, buku tu unasikiliza ngoma. Shari leo vizuri. Hilo haliwezi kufanyika na likafanikiwa. Haliwezi kufanikiwa. Sasa kwa hiyo na wao waseme hatupigi nyimbo za Tanzania, wapige nyimbo za nje, waone kama watakuwa na sisi tunasema tunaweka nyimbo zetu kwenye YouTube, waone wakina nani watakuwa na mashabiki wengi.
mpaka kieleweke.
Kwa hiyo you have to change. Na ndio maana nikwambie Mbengo, nishasema wewe DJ unasema bila mimi, bila wewe mimi sisikiki. Basi hiyo mashine yako 1 and 2, vua nguo, baki uchi, kaa kwenye hiyo mashine, kalio moja huku, kalio moja huku, alafu scratch pale. Uone kama makalio yako yatatoa mdundo pale. Una scratch pale, unasifiwa DJ mkali, ni ngoma yangu mimi, ngoma ya Mario, ngoma ya Dogo Paten, ngoma ya nani, ngoma ya nani.
Ndio maana unasifiwa.
Ndio maana unasifiwa, ni mtangazaji mzuri, wewe ni DJ mzuri, umeichambua nyimbo yangu. Ah, yule dada yule ni mchambuzi mzuri sana yule, watu wanakufuatilia. Yule DJ ana mix ngoma kali sana, nyimbo zetu sisi. Alafu unasema bila mimi huyu asikiki. Wewe ungepiga nini hapo? Piga makalio yako sasa uone kama atatoa sauti, atatoa mdundo. Kwa hiyo inabidi tubadilike kwamba hata Marekani, dunia nzima, unapomapproach mwanamuziki kwenye interview, hata iwe mcheza movie, sawa, mnakaa. Japokuwa mimi interview zangu kama hivi waga tunapanga interview zangu mimi mnakujaga tuliza kapela swali kitu, lakini kuna interview mimi utaniuliza bwana, kuna jambo gani hutaki kuulizwa? Eiza hata limetokea jana, limetokea juzi, kwambia hili na hili usiniulize. Poa poa, mnaenda hewani. Hiyo dunia nzima. Sawa. Mfano hilo swala kama la Bushoko, unamuuliza una mke, una watoto wangapi? Je, kama kuna watoto akiwataja alafu mke aliye naye alishamwambia na wawili, moto ukiwaka kule utaenda kumtetea? La pili, mimi naweza nina bifu na msanii fulani, sawa, wewe Mbengo unakuja kunifanyia interview, kwa sababu hii ni interview yangu, tuna mambo mengi na albamu yangu, nina ngoma zangu, nataka nitambulishe watu wajue kuhusu mziki wangu, lakini nina bifu na msanii fulani. Sasa airtime yangu au lisali moja langu la interview sitaki nimuongelee Paten. Tukwambia kabisa sitaki kumuongelea Paten kwa sababu hili ni risala langu, niongelee shughuli zangu, kazi zangu za mziki, nina show wapi, mashabiki zangu wajiandae kunipokea. Dogo Paten sitaki hapa nimuongelee kwa sababu nitampa airtime. Na yeye huyo Paten akiwa na interview anaweza akasema interview yangu tufanye hii, ni muda wangu, sitaki kumuongelea Dudubaya. Interview nyingi zinafanyika hivyo kwa kusikilizana. Ushanaelewa? Lakini wewe usitake kila interview una swali la kila swali uniulize, kila swali ni kujibu. Maswali mengine ana ukakasi, unaweza ukaniharibia after interview, mimi kwangu kinanuka. Na ninawaambia maanko, watangazaji, ma DJ. Najua ma DJ mmejifunza tu mtaani DJ, lakini siku hizi mnaulizaga hadi maswali. Interview sio mahakama. Sawa? Interview sio mahakamani.
Sio mahakama. Kwamba kila kitu ujibu.
Yes, hakimu ana maswali yake kwa mshtaki na mshtakiwa. Akimaliza hakimu, yule mshtaki una maswali kwa mtuhumiwa, Anaanza kuuliza maswali. Umemaliza? Nimemaliza mheshimiwa hakimu. Alafu mheshimiwa hakimu anamuuliza mlalamikaji, nani mlalamikiwa, mshtakiwa. Una maswali kwa mlalamikaji? Ndio. Anza naanza. Umemaliza? Nimemaliza. Siku ya mashahidi na yenyewe hivyo hivyo. Wewe mashahidi, una maswali kwa mshtakiwa? Ndio. Anauliza maswali yake, anauliza maswali yake yoyote yale. Na huyu mshtakiwa, una maswali kwa shahidi? Ndio. Anaulizwa maswali yoyote anayoyataka. Kazi ya hakimu ni kufanya nini? Kuandika. Kuandika ndo aje apate hukumu inatokaje. Sasa interview Tanzania isiwe kama mahakamani. Interview ni burudani, ni kuzungumza ni kitu gani nataka Watanzania wakijue, mashabiki zangu wakijue dunia nzima, na kuna vingine sitaki niviongele, na kuna maswali mengine kuhusu mtu fulani sitaki niyazungumze.
Sawa, unazungumzieje adhabu ambayo walipewa wale watangazaji waliomhoji Dogo Paten? Adhabu ambayo walipewa kufungiwa na nini, unaizungumzieje? Serikali imewajibika vizuri?
Yeah. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa.
Wamekipata cha wanakitafuta.
Yes, kwa sababu na ndio anaokuambia kwamba serikali mpaka inakuja kuwafungia, maana yake imeshadukua siri zao kwamba hawa hawana vyeti hawa. Kila siku nazungumza, Harrison Mwakyembe akiwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo alishaviandikia barua vyombo vya habari, fukuzeni wafanyakazi wote watangazaji ambao hawana vyeti. Kuna watu wamesomea TSJ, vyuo vya utangazaji, hawana kazi. Mnachukua hawa mitaani tu kama vibarua. Wazazi wamepoteza ada kibao kusomesha watoto, lakini hawapati kazi. Wakaenda, ushanaelewa. Sasa hivi serikali hii tena, ile ilikuwa ya Magufuli, serikali hii tena kuna wengi tu wamepigwa chini kwenye vyombo vya habari. They are not professional. Hatuwezi kuwa na vyombo vya habari. Chombo cha habari ni chombo muhimu, kinaweza kikachochea vita, kinaweza kikadumisha amani. Kwa hiyo tusilete mchezo kwenye hivyo. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, interview ni kusikilizana baina ya anayehoji na anayehojiwa. Hili silitaki.
Hili sawa, hili hapana.
Hili sawa. Hili hapana. Kwa hiyo na wasihi tu watu wa vyombo vya habari, ni maanko zangu, ma DJ watangazaji, ni watoto wangu wengine ni wa maanko zangu, shanaelewa. Watoe kwenye akili zao na mioyo yao kwamba bila mimi Dudubaya hawezi kusikika. Mkiitoa tu hiyo, huu mziki wetu utapenya kimataifa. Na hii sumu imechangia wasanii kibao kupotea kwenye mziki kwa sababu ya chuki kama hizi, kwamba aligomea interview yangu. Na kuna wengine mpaka mmechukuliana tu mademu mtaani. Sijui kama ni demu wa kwako Mbengo. Umekuja kusikia ule demu mimi na